Mambo vipi mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na hapa nilipo ni Serena Hoteli, na kama unavyoona gari nyuma kuna bango kubwa la D Voice. Hapa ndipo ambapo tutaanzia safari ya kuelekea Mwanza. D Voice Tour 2026 inaanzia pale Mwanza. So watu wa 7 Media bwana, tutakuwa pale mwanzo hadi mwisho. Endelea kufuatilia peji zetu za Instagram, YouTube na Facebook kwa sababu tuna vingi sana vya kukuonyesha, burudani ya kutosha na vitu kama hivyo. Habari yako?
Salama sana.
Mzima?
Mungu wetu ni mwema sana.
Kwanza hongera kwa kuwa balozi.
Asante sana na wewe hongera pia kwa kuwepo hapa na Mungu kutupa uzima wa kuwa hapa pamoja.
Kwanza nataka kujua why Mwanza D Voice Tour mwaka huu? Kwa nini Mwanza?
Sababu Mwanza ndo waliwahi kutubook, lakini pia biashara yao pale ilikuwa iko tayari, iko confirmed kutokana na ratiba zao.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tuanze tu pale, lakini pia kama kuna sehemu nyingine wangewahi tungefanya pia na wao, ila kwa sababu Mwanza, kwa nini Mwanza? Kwa sababu wenyewe ndo walianza pale kubook.
Na utofauti wa mwaka huu D Voice Tour na tofauti zingine, utofauti uko wapi?
Na utofauti unaonekana hata kwa macho, ukiangalia kuanzia teaser mwaka jana, posts, mpangilio wa watu, ukabidhiwaji wa vifaa. Mwaka jana tulikuwa tunaondoka na usafiri lakini haukuwa kama hivi. Sasa hivi tumepata gari letu ambalo tulikuwa tunatumia kila mwaka. Kwa hiyo kila kitu kiko tofauti kuanzia arrangement ya tunapofika, arrangement ya payment, arrangement ya everything kiko tofauti. Kwa ukitaka kujua zaidi watu wa payment wamcheki manager Tosi, namba yake nimeandika pale kwenye kila post for booking. Watamcheki, ila iko tofauti sana hiyo.
Na maandalizi yapoje? Kwa sababu tunajua tulikuwa kwenye mwezi mfungo wa Ramadhani na umekuwa mtu wa kwanza kuperform kwenye Idi Mosi. Unaambiwaje watu wa Mwanza ambapo wanakusubiri?
Sisi tu sio watu wa Mwanza, watu kuanzia Morogoro watapata bahati ya kabla Ramadhani haijaisha, kwa sababu sisi safari tunaanza sasa hivi, na maana wakati hapo tutakuwa tunapitisha kwanza oili mafuta kwa watu wa Morogoro wa wapi watakuwa tunawapatia hizi bidhaa zetu, lakini pia watu wa Mwanza kwa sababu tutakutana nao siku ya sikukuu, burudani itakuwa ni kubwa, tutakula wote pilau, tutasali pamoja.
Hey. Okay.
Lakini pia mimi niwatakie mfungo mwema kwa kila mmoja. Mungu atujalie tumemaliza mwezi salama, wacha tukapambanie ndoto zetu, wacha tukapambanie tulivyovianzisha.
Okay, sawa.
Tulivyoishtua inaweza kawa.
Na kuambia wakazi wa Mwanza sasa hivi kupitia kamera za 7 Media.
Kwanza waandae pumzi.
Okay.
Waandae pumzi kwa sababu end of the day nimejiandaa sana, nimejifua, afu show yangu ina vitu vingi.
Umejiandaa?
So far Mwanza andaeni pumzi, Mwanza anakuja kwa ajili yenu.
Okay.
Nyinyi ndio watu wa kwanza Mwanza, always mnakuwaga mna vibe kwa Tunza. Tukapajaze, tukapashone. Watu wangu wa Mwanza wote, siku ya Idi Mosi tunazima zote, tunawasha kwa Tunza Beach. Shukrani nyingi sana kwa mashabiki zetu, shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu wakuu Kwanza Oil, shukrani za dhati sana kwa mdhamini wetu pia Manda Store, muuzaji na mkopeshaji wa simu nchi nzima, King D, muuzaji wa spare za pikipiki, Jan Luxury Apartment, watu wa makazi wa apartment pale Mwanza. Wewe ukifika zako pale Mwanza mcheki. Shout out nyingi sana kwao, shout out kwa 7 Media as you know that. Ya, shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge Baba Levo. Tulipomwambia tu akasema bwana, mimi sina kikubwa mdogo wangu, ila nitakupa zawadi ya media ikakusupport.
Ya media.
Shukrani nyingi sana kwao.
Okay, kila la heri.
Asante sana.
Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha ambaye amefanya naonekana vizuri kabisa.